بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. وبالسند المتصل إلى الإمام جلال الدين المحلي رحمه الله تعالى وأدام النفع به وبعلومه في الدارين، آمين. قال: قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله قد ضلوا ضلالا بعيدا. صدق الله العظيم. Tunaendelea na Suratu Nisa, tuko aya 167. Sawa. Inna alladhina kafaru, hakika ambao wamekufuru, billahi, kumkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wasaddu an sabilillahi, wasaddu nnasa, wakawazuia watu, an sabilillahi, yani na dini ya Mwenyezi Mungu, dini Islam, bikatmihim na'ata Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kwa kuficha sifa za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa humul yahudu, nao ni Mayahudi. Kama tulivyosema Mayahudi wanayajua yaliyomo na vitabu vyao kwamba Mtume sallam kasifiwa, mpaka Mwenyezi Mungu akasema yaarifunahu kama yaarifuna abnaahum, wanamjua Mtume kama wanavyojua watoto wao, bali Mtume wanamjua kwa uzuri zaidi. Mtoto kama tulivyosema darasa lililopita, mtoto unakuwa huna yakini huyu kweli wangu au si wangu, lakini sifa zilizotajwa ndani ya Taurati zinaonyesha kabisa na Injili kwamba Mtume Muhammad ana sifa kadha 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 kadha, na zote walimuona anazo katika hizo sifa kwamba akitembea kiwingu kinamfunika, miti inamtolea salamu, kwamba huyu atakuwa ni katika Waarabu Mkureshi, atakuwa yatima. Zote sifa hizo walimkuta nazo, atachunga mbuzi, wanyama wa ghanam. Tayib. Qad dhallu, basi hawa wanaozuia watu hao wanaokufuru Mwenyezi Mungu na kuzuia watu katika dini ya Mwenyezi Mungu wasiingie ndani ya dini ya Kiislamu kwa kuficha sifa za Mtume za sallam, nao ni Mayahudi. Wahumul yahudu, nao ni Mayahudi. Qad dhallu, wamepotea hawa, dhalalan baida, kupotea kuliokuwa mbali kabisa na haki. Tayib. Hawa qawluhu wasaddu an sabilillahi ay mana'u an-nasa an tariqil huda, wamezuia watu na njia ya uongofu. Qawluhu dhalalan baida liannahum dhallu fi anfusihim, kwanza wao wenyewe wamepotea, kisha wa adallu ghairahum, kisha wakapoteza wengine. Waman kana hadhihi wasuhu, na yule ambaye imekuwa kwake sifa yake ndio hii, yabuudu anil huda, huwa anakalia mbali na uongofu. Kuna hatari mtu kupotea alafu naye akapoteza wenzake, na ndio maana katika dua ile ya swala ya alfajiri kuna Allahumma janna hadina muhtadina ghaira dhallina wala mudhillin harban lia'daika wa silman liawliyaika nuhibbu bihubbika an-nasa wa nuadi biadawatika man khalafa amrak au naam. Kwa hivyo
Man khalafa.
Naam. Kwa hivyo hii dua hii ni dua muhimu. Mchana tulisema katika darasa mchana, hii ni dua muhimu sana, ina vifungu mbalimbali na vifungu vyote vinatokana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dua hii ukitaka utaipata ndani ya Mukhul Ibada, iko mwanzo mwanzo, inaitwa dua thuluth al-akhir al-layl, na pia ndani al-Maslaku karibu utaipata dua hii, Allahumma janna hadina, dua ndefu.
Hizo yote hifadhi. Allahumma ja'alna hadina muhtadina, ewe Mwenyezi Mungu tujalie sisi wenye kuongoza, muhtadina wenye kuongoka, ghaira dhallina wala mudhillin, tusiwe wenye kupotea wala wenye kupoteza. Hasa hawa Mayahudi hao wamepotea, alafu wanapoteza na wenzao tena kwa makusudi sana, wanaijua haki, haki wanaijua, lakini wanaikataa. Basi innal ladhina, hakika ambao kafaru, wamekufuru, billahi, kumkufuru Mwenyezi Mungu, wasaddu, yani wasaddu nnasa, wakawazuia watu an sabilillahi, yani dini lislam, wakawazuia watu na dini ya Kiislam, bikatmihim naata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ya kuficha kwao nati sifa za Mtume za sallam. Wahumul yahudu, hawa ni Mayahudi wenye kufanya mambo haya. Qad dhallu, hakika wamepotea watu hawa, dhalalan baida, kupotea kuliko mbali, anil haqi, na haki. Innal ladhina kafaru, hakika ambao wamepotea, innal ladhina kafaru, hakika ambao wamekufuru, billahi, kumkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wadhalamu nabiyahu, wakamdhulumu mtume wake, bikitmani natihi, kwa kuficha sifa zake. Wadhalamu, yani wakamdhulumu nabiyahu, mtume wake, bikatmi natihi, kwa kuficha sifa zake. Lam yakunillahu liyaghfira lahum, hakuwa Mwenyezi Mungu mwenye kuwasamehe watu hawa, wala liyahdiyahum, wala hakuwa Mwenyezi Mungu mwenye kuwaongoza watu hawa, tariqan, kuongoza njia, minaturuki, miongoni mwa njia, illa tariqa jahannama, isipokuwa kuongoza kwake, kuongoza watu hao Mwenyezi Mungu anawaongoza kwenye njia ya jahannam, ay at-tariqa almuaddiya ilaiha, njia yenye kumpeleka mtu mpaka kwenye jahannam, naudhu billahi min dhalik. Khalidina, hali ya kudumu, yani muqaddarina alkhulud, hali ya wenye kukadiriwa kukaa milele, fiha, ndani hiyo, ndani huo moto, idha dakhaluha, pindi wa kuingia, abada, milele, hakuna mwisho, wakiingia basi wamefika. Illa alladhina kafaru, hakika ambao wamekufuru, billahi, kumkufuru Mwenyezi Mungu, wadhalamu, na wakadhulumu, nabiyahu, kumdhulumu mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Wamemdhulumu vipi mtume? Bikitmani nati, kuficha sifa zake, yani wamemkataa, wamemfanyia khiana. Lam yakunillahu liyaghfira lahum, hakuwa Mwenyezi Mungu mwenye kuwasamehe watu hawa, wala liyahdihim, wala hakuwa Mwenyezi Mungu mwenye kuwaongoza watu hawa, tariqan, kuongoza njia, minaturuqi, miongoni mwa njia, illa tariqa jahannam, isipokuwa atawaongoza waelekee katika njia ya jahannam. At-tariqa almuaddiya ilaiha, njia yenye kupeleka huko, kumpeleka mtu motoni, naudhu billahi min dhalika. Khalidina, hali ya kukaa ya kudumu, muqaddarina alkhulud, wenye kukadiriwa kukaa milele, fiha, ndani ya moto, idha dakhaluha, pindi wakiingia, abada, milele. Wa kana dhalika, na liwe hilo, ala Allahi, kwa Mwenyezi Mungu, yasira hayinan, jambo jepesi kabisa, halina tabu. Na atia motoni, hala hakuna jambo, hakuna atakayeleta upinzani au akataka kuleta mageuzi. Mwenyezi Mungu akipitisha amri yake, inama yaqulu inama amru idha arada shay'an yaqulu lahu kun fayakun, hakuna kugeuza. Na yeye ndio Al-Qahhar, mwenye kutendesha nguvu watu wakipenda wasipende. Kwa hiyo hawa jamaa waliokufuru na kadhulumu, nao wahumul yahudi, nao ni Mayahudi pia. Qawluhu lam yakunillahu liyaghfira lahum, ay muridan, hakuwa Mwenyezi Mungu mwenye kutaka, liyaghfira lahum, kuwasamehe watu wao, haithu matu ala alkufri, kwa namna ambayo wao wamekufa juu ya ukafiri. Qawluhu illa tariqa jahannama istithna'u muttasil, hii istithna ambayo imeshikana, li'annahu mustathna min umumi turuq, walmuradu bijahannama ad-daru almusamma alhutama. Hawa wataingia katika tabaka ya moto unaitwa alhutama. Alhutama narullahi almunqada allati tattali'u ala alaf'ida innaha alayhim mu'sada fi amadin mumaddada. Alhutama, alhutama moto mkali, moto wake unakwenda mpaka kwenye vifua, unaathiri walioingia ndani ya moto, naudhu billahi min dhalik. Wal maana, na maana annahum la yahtaduna ila tariqi rashadi abada, wa maana hawa hawataongoka kuelekea katika njia ya uongofu milele, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameshakadiria kama alivyosema hapa Jalaluddin Suyuti, muqaddarina alkhulud, Wamekadiriwa kukaa milele wao ndani ya moto, kwa hivyo hawawezi kupata uongofu. Bal daiman a'maluhum tajurruhum ila tariqi jahannam, bali daima milele amali zao zinawavuta wao kuelekea katika moto wa jahannam. Kuna watu wa Mwenyezi Mungu kawajalia hivyo eh? Inna shaqiya la shaqiyul azali wa aksuhu saidu lam yubaddali, hakika mtu mwovu ni mwovu tokea azali, wa aksuhu, na kinyume chake asaidu, mtu mwema, lam yubaddali, haibadiliki. Mtu kaandikiwa kuwa muovu atakuwa muovu na afanye mema hata kama Mtume sana ametuambia katika hadithi tumekariri mara nyingi, inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli aljannati hatta la yakuna bainahu wa bainaha illa dhira'un, hakika mmoja wenu atafanya amali mpaka amali zenyewe za watu wa peponi mpaka haitakuwa baina yake yeye na hiyo pepo illa dhiraa, isipokuwa dhiraa moja tu hiyo. Fayasbiqu alayhi alkitab, basi kimtangulie kitabu. Kitabu gani? Yale maandishi yaliyoandikwa katika tumbo la mamake pale, yale mambo aliyoandikwa malaika amwandikie yule mtoto tumbo la mamake, au yaliandikwa kwenye Lauhul Mahfuz kwamba huyu bwana ni muovu. Basi fayamalu biamali ahli nari, afanye amali za watu wa motoni, naudhu billahi min dhalika, fayadkhulaha, aingie ndani ya moto. Wa inna ahadakum, na hakika na mmoja wenu, la ya'malu biamali ahli nari, atafanya amali za watu wa motoni, hata la yakuna bainahu wa bainaha illa dhira'un, mpaka itakuwa baina yake na moto isipokuwa ni dhiraa. Fayasbiqu alayhi kitab, kimtangulie kitabu, fayamalu biamali ahli janna, afanye amali za watu wa peponi, fayadkhuluha, aingie peponi. Ndio tukawa tumehimizwa kila wakati tumuombe Mwenyezi Mungu mwisho mwema, ya Allahu biha, ya Allahu biha, ya Allahu bihusni khatima. Kufanya amali njema nyingi sio sababu ya kuongoka mtu. Dakika ya mwisho mtu anaweza kupotea, naudhu billahi min dhalik. Kama Ibilisi, Ibilisi kapotea. Ibilisi alikuwa mfanyaji ibada mkubwa mpaka akatiwa katika kundi la malaika. Nasemekana huko mbinguni hakuna hata shubiri moja ila yeye amesubiri, amesujudu sehemu kama hiyo mbinguni bwana, sio labda ndani ya msikiti tu, mbinguni. Yani mtu akifanya ibada kwa kweli, lakini Mungu kishamwandikia huyu. Ndio hiyo inna shaqiya la shaqiyul azali, hakika mtu mwovu ni mwovu toke azal. Wa aksuhu saidu lam yubaddali, na kinyume chake mtu mwema haibadiliki. Akiandikwa mtu atakuwa saidi mwema, atakuwa mwema, akiwa mwovu ni mwovu. Kwa hivyo ile kufanya mtu amali hizi sasa hivi zinazofanywa hizi sio jambo la kupitishwa mkato kwamba au tukishaongoka au kishapotea, kwa sababu innamal amalu bikhawatimiha. Mtume sasa anatuambia hakika amali ni mwishoni mwake zile. Vipi mtu atahitimika na amali zake? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atuhitimishe kwa wema. Tayib. Wakana dhalika, basi naliwe hilo kwa Mwenyezi Mungu, ala Allah, kwa Mwenyezi Mungu yasira, jambo jepesi kuwatia kwenye moto hawa. Mwenyezi Mungu ndani ya sura Shams wa Shamsi akasema wale watu Nabiullahi Saleh wale, kasema nini? Fadamdama alaihim rabbuhum bidhanbihim fasawaha wala yakhafu uqbaha. Hiyo ndio sifa yake Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ashakutesa haogopi. Kama labda kutakuja watu watafanya maandamano, watafanya mgomo, watasema watakuleta mapinduzi, hakuna la kumtisha Mwenyezi Mungu. Wala yakhafu uqbaha, haogopi mwisho wa kumwadhibu kiumbe chake. Lakini hawa watawala wa kidunia wakishafanya vituko, wanaingia matumbo joto, anajua sasa mimi nikae vizuri tu, anakuwa hana raha. Huo ndio ufalme wa kidunia, lakini ufalme ni wa Mwenyezi Mungu, haogopi wala hakuna wa kumbabaisha, hana mshirika. Kwa hivyo ndio hiyo anasema Mwenyezi Mungu, wakana dhalika ala Allah yasira, ni jepesi kwa Mwenyezi Mungu kuwatia motoni, kwa adhibu hao, haina jambo jepesi kabisa. Sheikh Ahmad Sawi rahmatullah alayhi anasema qawluhu wa kana dhalika ala Allah yasira, anasema radda bidhalika alayhim haythu za'amu wa qalu nahnu abna'u Allahi wa ahibbahu. Wao wamesema sisi bwana ni watoto wa Mungu, ni vipenzi vyake. Basi wala yahunu alayhi, hakuna jambo kwamba litakuwa wala yahunu alayhi, manake haitokuwa wepesi kwake Mwenyezi Mungu an yuadhiba ahbaahu, kuadhibu vipenzi vyake. Wanasema wenyewe maneno yao Mayahudi. Basi Mwenyezi Mungu akamwambia wa kana dhalika ala Allahi yasira. Kwa hivyo na nyingi tu aya zipo za hawa Mayahudi hao. Wakasema pia lan tamassana naru illa ayyama ma'duda, moto hautotudara sisi, hautatushika tukatwa motoni isipokuwa muda mchache.
Siku za kuhesabika. Wewe moto, unajua moto wewe? Cheche tu ya kibiriti kuwashwa tu, kibiriti kile shazima. Kile kichwa chake ukagusishwa tu utaruka upige kelele. Na ushazima ule moto wake. Sasa huo moto wenyewe unasema sisi tutapata tabu. Kwa hiyo na pia kujifanya wao kujinata sana, na ndio itikadi yao. Itikadi yao Mayahudi kwamba wao ndio binadamu hasa kamili, binadamu wengine wote si watu kabisa, wao ndio binadamu bwana, na wafanyalo wao hata kama ni dhambi kwao ni kheri, inakuwa dhambi ile. Si unaona watoto wadogo wadogo wanaua bwana, binadamu yote nafsi yake haikubali. Mtoto mdogo umuue, mtoto mdogo mkanyage buti wake, buti kwenye shingo yake, umsugue usoni mwake kwa buti, mtoto mdogo umpige na chini, mtoto mdogo umpige kwa kifaru. Binadamu yote nafsi yake haikubali, lakini wao wanaweza kufanya hivi kwa sababu ndio akili zao ndani ya nafsi zao, sasa kwamba vile wafanyavyo kuwahilikisha binadamu wengine ni kama ni faradhi, maana wanapata thawabu kufanya vile wao. Na akifanya wao dogo tu wanataka ulimwengu mzima upate habari kwamba wao wamepatwa na maafa. Ndio Mwenyezi Mungu akawaambia kujinata kwao kwamba wao ni watoto wa Mungu, akawaambia, akamwambia Mtume sallam, qul ya ayyuhalladhina hadu in za'amtum annakum awliya'u lillahi min duni nasi fatamannau al-mauta in kuntum sadiqin, mkidai kwamba nyinyi ndio vipenzi wa Mwenyezi Mungu wasiokuwa watu wengine, basi tamanini kufa kweli kama nyinyi ni wa kweli. Wala yatamannawnahu abadan, Mwenyezi Mungu anasema wala hawatotamani kufa milele, wala yatamannawnahu abadan bima qaddamat aydihim wallahu alimun bidhalimin, kwa sababu kile walichokitanguliza katika mikono yao, yani vile vituko vyao na kufuru zao, wanajua tu wataadhibiwa. Kwa hivyo hawa Mayahudi ni watu vichwa maji, hawasikii. Ya ayuha nnasu, maanake ya ahla Makka, enyi watu wa Makka, qad jaakumur rasulu, hakika amekujieni nyinyi mjumbe huyu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, naye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amekujieni bilhaqi min rabbikum, amekujieni hali ya kufaana na haki, amekuja na haki, kushikamana na haki, min rabbikum, inatokana na Mola wenu. Faaminu bih, basi yaminini hiyo haki, waqsidu, na mkusudie hiyo haki, khairan lakum, itakuwa ni khairi kwenu, mimma antum fihi, kuliko yale ambayo nyinyi mko katika mambo kama hayo. Wa in takfuru, na mkikufuru, bihi, kwa hiyo haki, fa inna lillahi, bas hakika ana Mwenyezi Mungu, ma fi samawati wal ardi, viliomo mbinguni na ardhi vyote ni miliki yake, mulkan, wa kumiliki, wa khalqan, anao wa viumbe, wa abidan, na watumwa. Fala yadhuruhu kufrukum, haitomdhuru yeye Mwenyezi Mungu kufuru yenu. Wanaambiwa watu wa Maka hii, ya ayuha nnasu, enyi watu, ay ahla Makka, watu wa Makka, qad jaakumur rasulu, hakika amekujieni nyinyi mjumbe, naye Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, naye ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bil haqqi, amekujieni na haki, min rabbikum, kutoka kwa Mola wenu, faaminu bih, yaminini basi hiyo haki, waqsidu bih, na muikusudie, khairan lakum, itakuwa khairi kwenu, mimma, kuliko yani ambayo antum, nyinyi, fi, katika mambo kama hayo. Wa in takfuru bi, na mkikufuru haki, fa inna lillahi ma fi samawati wal ard, hakika ni vya Mwenyezi Mungu vilivyomo mbinguni na ardhini, mulkan, kwamba ni milki yake, wa khalqan, na viumbe ni vyake, wa abida, na watumwa ni wake. Fala yadhuruhu kufrukum, haitomdhuru yeye kufuru yenu, kufuru kwenu ko. Wa kana Allahu aliman hakima, na awe Mwenyezi Mungu alima ni mjuzi, bi khalqi, kwa viumbe vyake. Awe maana yake mpaka hivi sasa, hutosema kwamba wakana amekuwa yeye hivi sasa. Kwa hivyo tafsiri ni nzuri kusema wakana Allahu aliman hakima, awe Mwenyezi Mungu, yani mpaka hivi sasa yeye ni mjuzi bi khalqihi, kwa viumbe vyake, hakiman, mwenye hikma, fi sun'ihi, katika utendakazi wake, bihim, kwa hao viumbe vyake. Tayib, anasema jara ala alqaida qawluhu ay ahla Makka, jara ala alqaida, imepita juu ya qaida, wa huwa anna almukhatabu bi ya ayuha nnas, kwamba wenye kuhutubiwa kwa kauli hii ikisema ya ayuha nnas kwamba ni ahlu Makka, ni watu wa Makka, walakin almuradu alumum, lakini makusudi hapo umum, kila mtu, kila mtu bwana, Kitabu hii inamshika, inamkutubia yeye, alubu umeenea kwa watu wote. Bilhaqi, qawluhu bilhaqi mutaalliqun bijah wa qawluhu min rabbikum mutaalliqun bimahdhufi hal min alhaqi, ay jaakum bilhaqi hala kaunihi min rabbikum, amekujieni na haki hali ya kuwa kwake hiyo haki min rabbikum, inatoka kwa Mola wenu. Qawluhu waqsidu khairan ashara bidhalika ila anna qawlahu khairan maf'ulu limahdhufi wa siwa yakuna khairan likana almahdhuf, khabaru kana ni mahdhuf. Na inasihi pia hii khaira kuwa ni khabari ya kana iliyokuwa imeondoshwa. Wa taqdiru aminu yakun, aminu yakunil imanu khairan, aminini itakuwa hiyo imani ni khairi kwenu nyinyi. Wa huwa al-aqrab, na hii iko karibu zaidi tafsiri hii, mimma antum fi, kuliko yale nyinyi mko nayo ndio mambo kama hayo. Yepi mambo yenyewe? Ai wa huwa al-kufru ala hasbi za'mikum, mko katika kufuru juu ya namna kule kudhania kwenu, anna fi khaira, kwamba yeye kufuru kwamba ni khairi. Wa illa, ikitoka hivyo, fal kufru la khaira fi, kufuru haina khairi ndani yake. Wala yarda Allahu liibadihi al-kufra, Mwenyezi Mungu anasema, Mwenyezi Mungu haridhiki waja wake kufanya kufuru. Maana vipi tena hiyo kufuru ya khairi? Tayib, fala yadhurruhu kufrukum, basi haitomdhuru yeye kufuru yenu. Waqalu inna fa inna lillahi ma fi samawati wal ardi, dalilu jawab naam. Tayib, ya ayuha alladhina, ya ahla alkitabi, enyi watu wa kitabu al-Injili. Hapa nakusudiwa manaswara wale wenye Injili, waliopewa Injili, ameshushiwa na Bwana Isa kama tulivyosema jana. Vitabu hivi vinatakiwa Waislamu wajue Taurati kashushwa nani, Injili nani, Zaburi nani, na Qur'ani nani. Unaweza kumuuliza Muislamu sasa, Muislamu kumuuliza Qur'ani kashushwa nani, akaanza kutolea macho akashangaa, sasa hivi siko sawa sawa, niachie kwanza. Kuna watu wamuuliza maswala anasema sasa hivi kichwa changu hakiko vizuri, niwache bwana. Maswala ambayo mepesi kabisa mtu ya Kiislamu hajui. Uislamu gani huo? Unaitwa Uislamu poa. Atatakiwa watu waujue Uislamu. Uislamu anatakiwa ujue Uislamu wake bwana. Makafiri wakija wakasilimu huwa washasoma uzuri, kwa hivyo wakiingia ndani ya Uislamu wanakuwa wamekita kisawa sawa, wanakuwa na imani ya kutushinda sisi, wanakuwa na imani, wanakuwa na yakini hasa kisawa sawa, kwa sababu walikuwa wanafuatilia. Sisi tumezaliwa ndani ya Uislamu, hatutaki kusoma tukaujua Uislamu wetu. Tuna neema kubwa, hatujui kama ni neema hiyo Uislamu. Hakuna neema kubwa baada ya utume kama mtu kukua Uislamu. Uislamu ni neema kubwa sana. Sasa mtu akawa amekaa hataki kujua Uislamu wake, ni matatizo makubwa, janga kubwa hilo analo. Hayatokwisha hapa, itaishia kwa Mwenyezi Mungu, ataenda kuulizwa. Ya ahla alkitabi, enyi watu wa kitabu, al-Injili, kitabu chenyewe cha Injili, la taghlu fi dinikum, msipituke mpaka katika dini yenu. La tatajawazu alhadda, maana msipituke mpaka, msipituke mpaka katika dini yenu. Wala taqulu ala Allahi illa alhaq, wala msiseme mseme Mwenyezi Mungu illa mseme kauli iliyo ya haki. Innama almasihu Isa ibn Maryama, hakika huyu almasih ni Isa ibn Maryama, rasulullah, huyu ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Wa kalimatu, na ndio kilima chake, alqaha, amekitupa kilima hicho, ila Maryama, kwa Maryam. Wa ruhu minhu, na ni roho kutoka kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni roho yake hii, kama sisi sote ni roho zake. Faaminu billahi wa rusulihi, basi muaminini Mwenyezi Mungu na watume wake. Wala taqulu thalatha, msiseme watatu. Intahu, komeni. Khairun lakum, khairan lakum, ni khairi kwenu. Innama, hakika si nyingine, Allahu ilahu wahidu. Innama Allah, hakika si nyingine, Allah ilahu wahidu, ni mwabudiwa aliye mmoja tu. Subhanahu, utakatifu wa mawe ni wake. An yakuna lahu waladun, kwamba yeye kuwa ana mtoto. Lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard, ni vyake yeye Mwenyezi Mungu vilivyokuwa mbinguni, wa ma fi al-ardi, na viliomo ardhini. Wakafaa billahi wakila, na ametosha Mwenyezi Mungu kwamba yeye ni wakili, shahidi juu hilo. Ya ahla kitabu, enyi watu wa kitabu al-Injili, La taghlu fi dinikum, la tatajawazu alhadda, msipituke mpaka. Al-Injil, qawluhu al-Injil ay falkhitabu lin-nasara faqat, hii khitabu ya manasara peke yao au Wakristo hao. Wayahtamilu, pia napelekea nao khitabu lilyahudi wan-nasara, pia kuna ihtimali inayopelekea kwamba khitabu inahusu Mayahudi na Manasara. Lianna ghuluwa alyahudi bitanqisi Isa, kwa sababu kudhibisha hawa Mayahudi katika dini ni kule kumpunguza hadhi yake na Bwana Isa, kumtia nuksani, kumtia mapungufu. Haithu qalu, waliposema innahu ibnu zania, naudhu billahi min dhalik, wamesema huyu Nabiullah Isa alayhi salam ni mtoto wa mzinifu. Ibnu zania ni mtoto wa mwanamke aliyefanya zinaa ndo akazaliwa huyo Isa, eh? Yani mumsingizia akafanya zinaa mama Maryam alayha salam. Wa ghuluu nasara, na kuongeza manasara katika dini kupituka mpaka mariki kwao, bilmubalagha fi ta'dhimi, kwenda mno kumwadhimisha huyu Nabii Isa, haithu jaaluhu ibnullah, ibn Allah, wakati wamemjalia kumfanya kwamba huyu ni mtoto wa Mungu. Hawa nao wamepinduka mpaka, msipo mfanya mtoto wa Mungu. Tayib, kwa hivyo ya ahla kitabi la taghlu fi dinikum wala taqulu ala Allah illa alhaqa, illa alqawla alhaq, msiseme kumsema Mwenyezi Mungu ila kauli iliyokuwa haki. Min tanzihihi, katika kumtakasa Mwenyezi Mungu, anishariki na mshirika, walwaladi na mtoto. Mwenyezi Mungu hana mtoto. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, hakuzaa wala hakuzaliwa wala hakuna kufi yake. Na kaanza mwanzo kusema kwamba hakuzaa, na kawaida mtu huzaliwa kisha akazaa. Kaanza na lile ambalo waliomsingizia nalo ndani ya Suratul Ikhlas, lam yalid, hakuzaa, walam yulad, wala hakuzaliwa. Hata kama kuna fikra itakuja baadaye kwamba huyu Mungu mwenyewe kazaliwa, basi kishajitakasa mwenyewe Mwenyezi Mungu kwamba yeye kwanza hakuzaa, kwa hilo analomsingizia kwamba yeye huyu Isa ni mtoto wake. Walam yulad, lam yalid walam yulad, wala hakuzaliwa. Tayib, inma illa alqawl alhaq, ashara bidhalika ila anna sifata limasdari mahdhuf. Qawlu innama almasihu Isa ibn Maryam, hakika huyu almasihi huyu ni Isa ibn Maryam, ni Isa mtoto wa Maryam. Almasihu, naam, Rasulullah, huyu ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Wa kalimatuhu, na ni kilima chake Mwenyezi Mungu, alqaha, amekitupa, yani awsalaha, amekipeleka, kukifikisha. Awsalaha Allah, amekipeleka Mwenyezi Mungu, ila Maryam, kwa Maryam. Wa ruhun, na ni roho, yani dhu ruhin, huyu Isa ni mwenye roho, minhu, tena inatokana na Mwenyezi Mungu, ndo alompa, ndo mtia roho kama wengine kutoa roho. Udhifa ilayhi taala tashrifan lahu, ametegemezwa kusema huyu ruhu minhu, kwamba ni tashrifan lahu, kumsharifisha, kumtukuza huyu Nabii Isa. Walaysa kama zaamtum, na wala hakuwa kama mnavyodai, annahu ibnullahi, kwamba huyu Isa ni mtoto wa Mungu, au ilahan ma'ahu, au Isa kwamba ni Mungu pamoja na Mungu, au thalithu thalatha, au yeye ni watatu katika watatu, Thalithu thalatha ni watatu katika watatu, mfahamu? Lianna dha ruhi, kwa kuwa chenye roho, murakkabun, ni kitu kilichopandamana, kina viungo. Kila kitu chenye roho kina viungo, kichwa, mikono, miguu, macho, kifua, Na namna ndio kiumbe. Wal ilahu, na muabudiwa Mwenyezi Mungu, munazzahun ani tarkibi, ametakasika na huko kwa mitarkibi kwamba kama na viungo. Wa an nisbati almurakkabi ilayhi, na kunasibishwa na ule kiumbe ambaye kwake yeye akasibishwa kwamba huyu ni mtoto wa Mungu, anasibishwa kwake. Mwenyezi Mungu atakasika na hali hiyo. Tayib, qawluhu wa kalimatuhu ay annahu nasha'a bi kalimati kun min ghairi wasitati abin wala nutfatin. Huyu Nabii Isa amekulia kuumba kwake kwa neno la Mwenyezi Mungu kun Fayakuna, akawa min ghairi wasitati abin, pasina kuingia kati baba, wala nutfatin, wala tone la manii, kama inavyofanywa sasa hivi kuchukua tone la manii, mwanamke hajakutana na mwanamume akatiwa nalo akachukua ujauzito, basi pia ikupita njia hiyo, mfahamu, imepita njia ambayo aliyotaka Mwenyezi Mungu, na ndio hiyo. Waqulu alqaha ay binafhi Jibrila fi jaybi dir'iha, kwa kupuliza au kuvuzia, maana yake kwamba kuvuzia katika diri hapa kwenye jebi yake, shingo ile ya nguo ile, kaja sina Jibrili akapuliza hapa, kapuliza fi jebin, katika ile uwazi wa shingo hii, dir'a ya nguo yake. Fawasala nafkhu ila farjiha, ikafikia ile kupuliza kwake mpaka kwenye njia yake ya mbele mwana Maryam alayhi salam. Fahamalat, akashika bihi, akashika ujauzito kwa kupuliza. Tayib, qawluhu wa ruhun minhu summiya bidhalika li'annahu hasala min ar-rihi, kwa sababu imeitwa hivyo ruhu minhu kwa sababu amepatikana kutokana na upepo. Alhasil, upepo uliopatikana min nafhi Jibrila, kutokana na kuvuzia kupuliza huyu Sayyidina Jibril alayhi salam. Ruwiya, imepokewa anna Allah ta'ala, hakika Mwenyezi Mtukufu, lamma khalaqa arwaha albashari, zama alipoumba roho za wanadamu, jaalaha fi sulbi Adama alayhi salam, amezijalia ziko katika uti wa mgongo wa Sayyidina Nabiullahi Adam alayhi salam. Wa amsaka indahu, na akazuia kwake yeye ruha Isa, roho ya Isa hakuingiza pale. Falamma arada Allahu an yakhluqahu, zama sasa Mwenyezi Mungu alipotaka kumuumba huyu Sayyidina Isa alayhi salam, arsala biruhihi, ametuma pamoja na roho yake maa Jibrili, tena Jibrili kapewa mzigo huo, ila Maryama, mpaka kwenda kwa mama Maryam alayha salam. Wa nafakha, fanafakha, akapuliza fi jebi dir'iha, katika jebi ile uwazi wa shingo wa nguo yake. Fahamalat bi Isa, akachukua ujauzito wa huyo Isa. Qawluhu minhu, manake ila Maryama wa ruhu minhu, hii minhu hii ay nashaat wa khuliqat, na amekulia na kuumbwa kwa huko, kwa hiyo roho ilichukuliwa akapelekewa nayo huyo, ay nashat khuliqat. Famin hii minhi ya minhu min ibtidaiya, hii min ya ibtidaiya ya kuanza, kama kusema mimi kharajitu minal masjidi ila albaiti, nimetoka msikitini mwanzo, ndio mimi ibtidaia, ila albaiti mpaka nyumbani, ila ya intihai. Kwa hivyo hii min ya ibtidaia, la tabidhia, sio hii min ya tabidhia, labda min kama katika msikiti kuna watu fulani kwataka baadhi min jumlati talamidhi kadha wa kadha kadha, namtaka mtu fulani wa fulani, min hiyo ya sio la tabidhia, bali ni ya ibtidaia. Kama zaamat an-nasara, kama wanavyodai manasara, hii mini ya tabidhia, kama kwamba mini hii ni baadhi ya kutoka kwa Mungu, ndio roho minhu, yani roho ya kutoka kwenye asili yake Mwenyezi Mungu, kwenye dhati yake tukufu. Na hilo ni jambo ni muhali, Mwenyezi Mungu atakasike na hali hiyo. Kwa hivyo hii sio mini ya tabidhia kwamba imetoka katika hii ruhu imetoka katika baadhi ya Mwenyezi Mungu, alafu ndio akatiwa nayo Sayyidina Isa. Kama zaamatin nasara, kama walivyodai manasara. Hukia, pametolewa hikaya, pamesimuliwa anna tabiba hadhinan, nifutika kwangu sijui nuni hiyo, nasrania, mnasara huyu, jaa lirashidi, alikuja kwa Rashidi, fanadhara Ali ibn al-Husaini al-Waqidi, akafanya naye munadhara huyu Ali ibn al-Husaini al-Waqidi dhata yaumi, siku moja, mnasara huyu ambaye anaitwa tena tabibu hadhiqan, nafikiri kafu hiyo, hadhiqan, tabibu alikuwa hodari, kafu walikuwa na hashia, hadhiqan, tabibu alikuwa hodari, mnasara huyu. Alijaa lirashid, amekuja kwa Rashidi, fanadhara Ali ibn al-Husayn, akafanya naye munadhara, kupeana maneno kama njia munadhara, kushindana na huyo Ali ibn al-Husayn al-Waqidi rahimahullah, dhata yaumi, siku moja. Faqala lahu, Huyu jamaa huyu Mnasara akamwambia huyu Ali ibn al-Husayn, akamwambia faqala lahu, akamwambia inna fi kitabikum, hakika katika kitabu chenu, akakusudia Qur'an, ma yadullu, kuna ambayo yanajulisha ala anna Isa, kwamba huyu Isa juz'un min Allah, ni sehemu ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kamtoa kwamba ndio wa ruhu minhu, juz'un minhu. Watala hadhihi al-aya, akaisoma aya hii innama almasihu Isa ibn Maryama rasulullahi wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu, kwamba ni juz'un minhu, inatokana na Mwenyezi Mungu, sehemu inatokana na Mwenyezi Mungu. Faqaraa Alwaqidi lahu, sasa naye baada ya kumaliza kusoma hivyo, na huyu Alwaqidi Ali ibn Hussein Alwaqidi akamsomea naye wasakhara lakum ma fi samawati wa ma fi al-ardi jami'an minhu. Sasa Mwenyezi Mungu alipojalia wanazuoni wa kuhifadhi Uislamu na kuhami, na yeye akamsomea aya hii wasakhara lakum ma fi samawati wa ma fi al-ardi, na Mwenyezi Mungu amekudhalilishieni nyinyi kuifanya dhalili vilivyomo mbinguni wa ma fi al-ardi, na vilivyo ardhini, jami'an minhu, vyote kutoka kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani kafanya Mwenyezi Mungu juu jua linatumurika sisi, kadhalisha lituangaze sisi na sisi twende kwa kuona nuru ya jua usiku, mwezi, nyota zile, na vya ardhini, bahari, tunapanda vyombo, tunapita kwenye bahari, tunapita kwenye masafara, mabara humo, gari hivi, yani yote Mwenyezi Mungu kasahirisha, wanyama tunawapanda, yote taskhiri ya Mwenyezi Mungu kudhalilisha. Sasa huyu kamsomea hii wasakhara lakum ma fi samawati wa ma fi al-ard, amewadhalilishia nyinyi Mwenyezi Mungu viliomo mbinguni na viliomo ardhini, jamian, vyote, minhu, kutoka kwake Mwenyezi Mungu. Je, minhu hii tuchukue hivi vitu vyote sasa vya mbinguni ardhini vinatokana na yeye Mwenyezi Mungu, minhu juzu minhu. Akamtolea aya hiyo Sijui tuko pamoja Faqala idhan yalzamu an takuna jami'u al-ashiya'i juz'an minhu subhanahu wa ta'ala. Akamwambia baada ya kuisoma hii aya, yule katulia yule tabibu yule mnasara yule akatulia, akamwambia basi kwa hivyo basi italazimu kwamba hivi vitu vyote hivyo ni juz'an minhu, inatokana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fabuhita an-nasrani, akatabakwa, akaduaa, akahana la kufanya, hakupata jawabu ya kujibu kwamba italazimu basi pia na vilivyo mbinguni na ardhini vyote vile ni juzu ya Mwenyezi Mungu, sehemu imetoka Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo akahana jawabu. Wa aslama, alafu akasilimu. Unaona Mnasara anakuwa ni karibu kuijua haki. Mnasara anakuwa mwepesi, akasilimu. Wa aslama, akasilimu. Wa fariha ar-Rashid, yule Rashid ndio kwa ni mtawala, akafurahi farahan shadida, furaha ilikuwa kali au kubwa. Wa ata al-Waqidiya silatan fakhiratan, akampa kama zawadi al-Waqidi kitu kitoka cha fahari. Tayib, qawluhu innahu ibnu Allah ila akhirih. Qawluhu innahu ibnu Allah, walaysa kama za'amtum annahu ibnu Allah, ashara bidhalika ila annahum firaqun, kwamba wao hawa wana mapote thalatha, mapote makundi matatu. Firqatun taqulu innahu ibnu Allah, katika hawa manasara kuna kundi linasema huyu Isa alayhi salam ni mtoto wa Mungu. Wa firqatun, na kuna pote jingine, kundi jingine nasema taqulu, inasema innahuma ilahani Allahu wa Isa. Pote la pili nasema bwana ni miungu miwili, Allah ni Mungu na huyu Isa pia ni Mungu. Pote la pili. Na pote la tatu, wa firqatun taqulu al-alihatu thalatha, miungu bwana iko mitatu, Allahu wa Isa wa ummuhu, Mwenyezi Mungu na Isa na mamake. Naona kufuru zao. Qawluhu lianna dha ruhi murakkabun. Naam. Tayib, qawluhu al-alihatu thalatha. Naam, wakaendelea kusema walaysa kama zaamtum, wala hakuwa kama mnavyodai annahu ibnullahi, kwamba huyu Isa ni mtoto wa Mungu, au ilahan, au yeye ni Mungu mahu, pamoja na Allah, au thalithu thalatha, au yeye ni watatu katika watatu. Lianna dha ruhi, kwa kuwa chenye roho, murakkabun, ni kitu kinakuwa kimepambanishwa, kina viungo. Wal ilahu munazzahun ani tarkibi, Na Mwenyezi Mungu mwenye kuabudiwa kwa haki, yeye ametakasika na hiyo tarkibu kuwa kama na viungo, kupandamanishwa viungo katika mwili wake, katika dhati yake. Wa an nisbati almurakkab ilayhi, pia Mwenyezi Mungu ametakasika na kunasibishwa kwake yeye na mtu alikuwa murakkab kama Isa kwamba ni mtoto wake. Tayeb, wa atu khairan, leteni lilokuwa la khairi lakum, kwenu nyinyi, minhu, na ile ilikuwa la khairi katika hiyo, wa huwa tauhid. Maanake intahu, komeni, an dhalika, wa atu khairan, komeni, lete lilokuwa la khairi, itakuwa watu leteni ambayo khairi, ilikuwa khairi lakum, kwenu nyinyi, minhu, kuliko hilo la kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Wa huwa at-tauhid, na jambo la khairi ni at-tauhid, kumpwekesha Mwenyezi Mungu kwamba yeye peke yake hana mshirika, hakuzaa wala hakuzaliwa wala hakuna chenye kufanana na yeye. Tayeb, nafikiri tukomee hapo. Imemalizika aya hii, sio? Imekwisha aya hapo, sio? Au haijamalizika? Innama, hakika si lingine, Allahu ilahun, ni mwabudiwa kwa haki huyu, wahidun, ni mmoja. Innama Allahu ilahu wahidun, hakika si lingine, Allahu ni mwabudiwa kwa haki, ni wahidun, ni mmoja. Subhanahu, utakatifu wa mawi ni wake. Maana yake mawi ni sifa mbaya, basi Mwenyezi Mungu ametakasika nazo sifa kama hizo. Subhanahu, utakatifu wa mawi ni wake. Tanziha lahu, kutakaswa kwake Mwenyezi Mungu, min an yakuna, na kuwa lahu, ana yeye, waladun, mtoto. Mwenyezi Mungu ametakasika kwamba yeye kuwa ana mtoto. Lahu ma fi samawati wa ma fil ardi, ana yeye Mwenyezi Mungu viliomo mbinguni, wa ma fil ardi, na viliomo ardhini, khalqan, viumbe, wa mulkan, na milki, wa abida, na watumwa. Wal mulkiya tunafi albunua, na huu huku kumiliki kunakanya, kunapinga kwamba yeye ana mtoto. Wakafaa billahi wakila, na ametosha Mwenyezi Mungu kwamba yeye shahida ala dhalika, kwamba yeye mwenye kushuhudia juu hilo. Sema qawluhu lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi, ay fa idha kana yamliku jamia ma fihima, yuko Mwenyezi Mungu anavimiliki vyote vilivyokuwa ndani ya mbingu na ardhi. Wa min jumlati dhalika, na katika jumla hiyo Isa anamiliki na huyu Isa. Fa kaifa yutawahamu, vipi tena hudhaniwa kaunu Isa ibnullahi, kwamba huyu Isa ni mtoto wa Mungu. Fa hadhihi jumlatu ta'lili liqawlihi subhana, hii ndio katika jumla ya sababu ya neno lake Mwenyezi Mungu mtukufu, ya kusema neno hayo mbele kutena naendelea, la yastankifa almasihu hapo wakafa billahi wakila, imekwisha aya hapo, sio? Naam, takuja mbele hapo, la yastankifa almasihu an yakuna abdan lillahi wala almalaikatu almuqarrabun wa man yastankif an ibadatihi wastakbir fasayahshuruhum ilayhi jamia. Takuja kuondokea hapo inshallah taala. Wallahu wa rasuluhu alam, wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda. Na kesho inshallah taala tunataraji kuja mgeni wetu katika masheikh zetu wanakuja, atakuja Sheikh Said bin Ali bin Hassan kutoka Kenya, ambaye ni mwanafunzi wa shekhe wetu al-alim al-allama Said Muhammad bin Sharif Said Al-Beid. Huyu ni mwanafunzi wake, alikuwa akija naye na yeye anaendelea kuja kila mwaka, ingawa wakati mwingine ushikwa shikwa, lakini alhamdulillah katupa taarifa atakuja kesho inshallah taala. Darasa hili litakuwa lake, atakuwa kwa siku tatu, kesho mwezi 22 na 23 na 24. 25 ataondoka. 25 atakuja shekhe wetu, mtoto wa shekhe wetu Al-Ustadh Said Arif bin Sharif bin Said Muhammad Al-Beid, atakuja mwezi 25, lakini katahadhari ataingia jioni. Kwa hivyo mwezi 25 darasa inshallah taala nitalishika mimi mwenyewe tena. Atakuwa na siku mbili zake zimebakia, mwezi 26 na 27. Na 27 kawaida ndio tunafanya khatima, tunafunga darasa letu. Tunaomba Mwenyezi Mungu atuwafikie kila la kheri. Wafaqana Allah wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.